Neno langu ndani ya miaka 9 ya Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa wananchi, tuendelee kuwa na imani na rais wetu wa Zanzibar, kwa sababu kama tulivyosikia mafanikio mengi ambayo ameendelea kutufanyia na maendeleo ndani ya nchi yetu. Vile vile nije kwa watendaji ambao wanamsaidia, wamsaidie vizuri kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba kuna wengine ni mizigo na ni mizigo kweli, maana hapo umenichomoa ibidi sasa niseme, lakini na wao wajitizame, wasione kobe kainama wakafikiri ni kwamba anatunga sheria kama wanavyomuona makali yake mwisho mwisho hapa Dr. Ali Mohamed Shein anavyofanya. Kwa hiyo wategemee lolote kama watakuwa hawawezi kuendana na yeye. Kwa hiyo ni lazima wajipange, wawe makini katika utendaji kazi wao. Tuendelee wananchi wengine, tuendelee kulinda amani yetu kama tulivyoona ndani ya miaka 10 ya ndani ya miaka 9 ya Dr. Ali Mohamed Shein, hali ya utulivu na amani imekuwa kubwa sana kwa asilimia kubwa. Kitendo kilichokuwa kimetokea, wale watu wamesusa wamenini, sikutegemea kama tutakuwa shwari, lakini umeona tuko baridi as if hakuna chama cha upinzani. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Ali Mohamed Shein kwa utendaji kazi wake, lakini pia kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2015 2020. Kikweli tunampenda na tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.